Mahali viwili, lakini niko na sijui vimetokea wapi. Tusoma Isaya 44. Ujumbe wa siku huwa sikai kustudy, inakuja automatic. Ile ya kukaa kustudy utafikiria tu utabandika mambo mengine ambayo haipo. Lakini wamekwambia utafundisha, basi sasa wewe the whole week una study na siku zingine huwa hata usomi Bible. Sasa mambo mengine utaongeza yake. Lakini omba Mungu akupatie neema na atakupa kitabu ya kuongea. Na hiyo kitabu itakuwa ndio ya siku hiyo. Haleluya. Nafikiri wote ni wahuduma, mnaelewa kile nasema. Ujumbe wa Mungu si wa kustudy mpaka saa 6 una study kwa sababu na ni hiyo siku moja tu umeambiwa utafundisha. Basi imeleta taharuki kwa nyumba, hata chakula haitalika. Wewe unajua mimi naenda kufundisha tena. Wewe unajua mimi sasa wewe. Sasa imeleta shida. Tusome Isaya 44. Msomaji tusomee. Chukua mic.
Kelisha umama
44.
Kuanzia 1.
Achia wamama kazi yao, kazi ya vijana.
Hapana, anzia mstari wa 21.
Isaya 44 kuanzia 21. Kumbuka, kumbuka haya, e Yakobo, nawe Israeli, maana wewe umtumishi wangu, nimekuumba umtumishi wangu. E Israeli, hutasahauliwa na mimi.
Ngoja, hebu tusoma kwanza Isaya 45:4. Alafu tukienda pale tutakuwa tunamaliza. Wacha tuanzie 45. Ndio hapo Bwana anaita.
Isaya 45:4. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako,
Na Israeli. Nimekuita kwa jina lako.
nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua.
Nimekupa jina la sifa. Ijapokuwa haukunijua. Endelea.
Maana mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu
Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi ya mimi.
mimi, hapana Mungu.
Mimi, pasipo mimi hapana Mungu.
Nitakufunga mshipi ijapokuwa hukunijua.
Nitakufunga mshipi ijapo. Angalia, Mungu anaongelesha mtu ambaye mtu huyu anaitwa lakini hajajua kama anaitwa. Sasa ukiitwa na hujui kama unaitwa, hiyo nayo ni shida nyingine. Na ndio unaona kanisa linakaa katika hali ukiwa, kwa sababu watu wanaitwa lakini hawajaelewa kama wanaitwa. Umepewa jina la sifa, nimekuita mimi Mungu, lakini haujanijua kama mimi nakuita. Nini kitafanyika endapo utaitika? Atafuta makosa, maana makosa ndio yanawacha unajificha. Haleluya. Soma tu alafu nitahubiri mara moja. Naona ile saa yako inaenda mbio. Soma tu ukimaliza alafu nitahubiri.
6. Ili wapate kujua toka mawio ya jua na toka magharibi ya kuwa hapana mwingine zaidi ya mimi. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Mimi naiumba nuru na kulihukumu giza. Mimi nafanya suluhu na kuhuluku ubaya.
Haleluya.
Mimi ni Bwana niyatendaye hayo yote.
Aya, rudi kwa 44, 21, 26. Utakuwa ushamalizia hapo.
Kumbuka haya, e Yakobo, nawe Israeli.
Umerudi kwa 44?
Israeli, Isaya 44:21.
Ehe.
Kumbuka haya, e Yakobo,
Kumbuka haya e Yakobo,
nawe Israeli, maana wewe mtumishi wangu.
nawe Israeli, wewe ni mtumishi wangu.
Nimekuumba umtumishi wangu,
Nimekuumba umtumishi wangu Israeli,
Israeli, hutasahauliwa na mimi.
hautasahauliwa.
Nimeyafuta makosa yako kama wingu zito.
Nimeyafuta makosa kama kwa nini? Kwanza ameanza kwa kusema nimekuita na nilikupa jina nzuri, lakini haukunijua. Endapo Israeli imeitika, sasa Bwana anaanza kwa kufuta makosa. Nami nitayafuta makosa. Unajua makosa? Kuna mtu anajua makosa? Eh? Makosa ni nini makosa? Unaweza sema makosa ni nini? Mchungaji?
Umeenda kinyume na ile matakwa.
Eh?
Umeenda kinyume na jambo fulani.
Jambo fulani, sasa ile fulani ndio nini?
Kinyume na amri za Mungu.
Ni Nimekuita na nimekupa jina nzuri, lakini ukiitika mimi Mungu, wewe utakuwa mtumishi wangu. Sasa nitakupatia mambo makubwa, nitakutendea mambo ya ajabu, na dunia yote itajua mimi ndimi Mungu. Yaani utajiri na uweza wa Mungu, kama tutaitikia namna anavyotuita, atasababisha tuwe watu wakubwa. Haleluya.
Amen.
Sijui kama unaelewa kile nasema. Anayetuita ni mwaminifu, na ukiitika, kwanza ni uitike, kwanza ni uitike. Lakini hapo kwa kuitika ndio ngumu. Angalia, wakati Adamu anaitwa alinyamaza, na wakati aliendelea kuitwa alisema nalisikia, lakini nikajificha. Lakini Mungu alikuwa na mipango mizuri na huyo bwana, na ndio maana ameenda anamuita, amempa jina nzuri, huyu ni Adamu, kwa sababu Mungu aliumba Adamu, na huyu Adamu alikuwa yeye pamoja na mwanamke huyo walikuwa pamoja kwa huo mwili wa Adamu. Haleluya. Anamuita lakini amenyamaza, Adamu hataki kuitika. Lakini laiti angeliitika, basi Bwana angeyafuta makosa, hata haingegharimu hiyo safari yote ya wana wa Israeli jangwani. Eti kuna mtu mahali aliitwa na hakuitika. Endelea kusoma dada nani. Nataka umalize huo mstari wa ujumbe, alafu nitafanya utafsiri kisha tuombe twende. Tumefika wapi?
Na kuitia 24. Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi.
Asema hivi.
Mimi ni Bwana nifanyaye vitu
Mimi ni Bwana. Sijui kama utaelewa vile Mungu alivyo.
Nizitendaye mbingu peke yangu.
Yaani Mungu unaweza mfananisha na nini? Kuna mtu mmoja asubuhi alikuwa anasema, usikae. Kuna mtu mmoja alikuwa anasema kuna sehemu ya bahari sijui iko wapi. Waamerika walijaribu kuenda lakini kila wakienda hawarudi. Kila wakitaka kujua kuna nini sehemu ya bahari hiyo, hakuna kitu kinatokea, hata wale wameenda huwa hawarudi. Yaani unaweza ukamfananisha Mungu na nini? Na ukimuelewa vile alivyo, basi utaitika vile anavyokuita. Na ukiwa mpenzi wake atakufanyia mambo ya ajabu. Kwanza atakuondolea makosa. Haleluya. Na hata yakumbuka. Unajua si kama binadamu, mtu amekukosea anakusamea na hata yasahau. Ushawahi ona hao watu? Eh? Yaani hata sahau. Mnaenda kanisani alikukosea lakini anajua alikusamea. Hiyo nilikusamea lakini kusahau ndio sitasahau. Sasa huyu mtu kuna mtu mmoja kule kanisani kwetu juzi niliambia wamama waende wamwambie twende tumbatize. Kila akiamka anasema yule bwana yangu amenipigia simu na mimi simtaki. Yaani hiyo ndio ushuhuda. Sasa yule bwana kama humtaki, mbona uje kutushuhudia na mliwachana long time hapo? Ni kwamba amekwama hapo kwa huyo bwana. Sasa ametengeneza ushuhuda. Yaani kila akisimama basi anashuhudia habari za mtu aliyewachana, lakini kuna communication bwana akimpigia simu tu tayari yeye Sunday atakuwa kanisani. Sema yule mnajua vile aliniwacha alifikiria nitakufa. Sijui sasa unajikamba. Hiyo ni kujikamba, unajikamba. Si ushuhuda. Haleluya. Sasa huyu amekwama. Juzi nikamwambia twende tu. Nimetuma watu wamwambie twende tumbatize huyo bwana amtoke. Yaani hakunanga ati wewe uko single na uko kwa ndoa. Kama ni single ni single. Kama ni ndoa ni ndoa. Yaani huwezi shika mguu mmoja huku na mguu mwingine huku. Haleluya. Umeshawahi hiyo? Yaani huyo bwana unamtaka na humtaki. Sasa afadhali uamue kama unakaa naye ukae naye. Kama ukae naye basi usiambie mtu habari yake. Haleluya.
Amen.
Hapa basi huyu bwana anaongelezwa vizuri kwamba Israeli, laiti ungelijua mapana ya Mungu, hata wakati tunasimama mbele zake tungeitisha mambo ya kiajabu ambayo Bwana anaweza akatutendea. Yaani atatuondolea makosa na atatuondolea na magonjwa na ataondoa shida zote kwetu, wana ambaye ametuita kwa jina na tukaitika. Haleluya. Lakini nimekwambia shida ni hiyo kuitika. Soma, endelea kusoma.
Malize.
Nizitendaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi, ni nani aliye pamoja nami?
Ehe. Nani aliye pamoja na mimi? Twende.
25. Nizitungaye ishara za waongo.
Soma vizuri. Soma vizuri.
Nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia.
Ehe. Kuzitangua maana yake nini? Eh?
Zifichua.
Yaani ninajaribu kueleza polepole ndio nihubiri sijui. Nizitanguae ishara za warongo. Tulikuwa Makadara na kuenda kuona mtu mmoja. Mlinipita mahali Makadara. Kuna mtu mmoja Meru. Baba yake ni rafiki yangu lakini alikuwa amepoteza kijana. So tulikuwa tumeenda pale Makadara. Na hawa watu ndio wanaokoka sasa kwa kipindi hiki. Sasa lakini ile uokovu wanaipata katika njia tata. Sasa hapa anazitangua. Ni kwamba kama kuna vizuizi vimekuwa vikizuia wewe kuitika. Yaani kuna uongo. Kwa mfano malaria ile inaua na malaria hiyo wewe umepona. Sasa wewe umeponaje na malaria hiyo hiyo ndio imeua huyu mtu next kwa kitanda? Umeponaje? Ni kwamba Bwana ameitangua ishara za warongo. Bwana naelewa kile nasema? Yaani ugonjwa hii ndio imeua huyu, lakini wewe Bwana ameitangua, sasa wewe unaishi. Hata ukishuhudia mtu nilikuwa na TB anasema wewe TB inaua. Tu, lakini Bwana aliitangua. Hiyo ndio najaribu kusema. Sasa Bwana ataitangua meza za warongo, wale wanaokuambia ya kwamba haiwezekani. Bwana ataitangua na atafanya kwako iwezekane. Haleluya. Kama mtu mwingine anasema haiwezekani, Bwana ataitangua. Kuitangua ni kama vile Israeli wakati Irani wanatuma mabomu huko, Israeli wametengeneza vitu kama vile kule kwetu walikuwa wanaambia ati vinazuia radi. Wametengeneza vichuma vidogo vidogo hivi. Sasa vile vichuma wakati wale wa Irani wanatuma mabomu, vile vitu vinatangua zile bomu, haziwezi anguka Israeli. Haleluya. Yaani wameweka vitu tu, lakini ukirusha bomu eti liwaue Israeli, vile vitu vinazuia. Wanasema wametangua vile ile mipango. Sasa Mungu atatangua meza za warongo. Ni wangapi wanakuambia mambo ambayo hayawezekani na wewe unasema na ni kweli hii, hata mimi mwenyewe vile nimeona haiwezekani. Ushawahi itikia kitu kama hiyo? Eh? Haiwezekani. Rafiki amesema hii haiwezekani, utakufa. Na kweli ukiangalia unaweza kufa kweli. Lakini soma, maliza mstari miwili ukae.
Na kuwatia waganga wazimu,
Na kuwatia waganga wazimu
niwarudishie nyuma wenye hekima,
na kuwarudi. Unajua sasa wewe ulikuwa nyuma kwa sababu haujaitika. Lakini umeitika, sasa unapelekwa mbele na kuwarudisha wenye hekima nyuma na kutangua mipango waliokuwa nayo kinyume na wewe na kuwatia wenda wazimu. Haleluya. Unajua kutia mganga mwenda wazimu? Mimi hamjui vyenye mimi huwa nakosana na waganga. Yaani kumtia mganga wazimu na kutia wenye hekima na kuwarudisha nyuma. Maana wao ndio huwa wanaorudisha watu nyuma. Ushawahi jua kwamba watu wenye hekima wakikusanyika na waganga na wachawi ndio huwa wanarudisha watu nyuma? Mama mmoja akapeleka watoto university wawili, vijana wawili. Kijana mmoja akataka kwenda India, mwingine yani watoto wako bright. Na watu wakajikusanya wakalipua mtoto mmoja kichwa akawa chizi. Eti sasa watu wasemao urongo, ingawaje ilisaidia huyu mama kuokoka. Sasa ukiokoka, Bwana anatangua ile wazimu, unaondoka, na wale waliofanya waliokusudia mabaya, Bwana anawarudisha nyuma na anakuvuruta wewe, unakaa mbele. Yaani kukaa mbele ni Bwana akuvurute by force. Haleluya. Lakini kwa akili yetu hii hauwezi ukaenda mbele. Lakini Bwana akikushika mkono atakuweka mbele, na wale wako mbele kwa hekima yao atawarudisha nyuma. Soma umalize.
na Kuyageuza maarifa yao
Na kuyageuza maarifa. Mtu ashawahi kupa maarifa? Eh? Wewe ndugu Jackson, ushawahi pewa maarifa kama gani? Kwa mfano bibi, kama siku ile mmegombana na bibi yako, ile siku tu mligombana, ulimuuliza nani na alikwambia nini? Kuna ukitaka kujua huyu mtu ni wa namna gani, ile siku mlikosana kwa nyumba, yule uliuliza alikuwa nani, lakini angalia alikwambia nini.
Kuna jirani wetu mmoja nilipomuuliza akasema huyo fukuza.
Ai, ai, ai.
Lakini mtu anaweza kuambia hivyo by the way.
Tuko kwenye maarifa. Yaani
Hawezi kupa kazi kucheka.
Bwana atageuza ile maarifa ya hawa watu, kwa sababu wakiunganika, wako na maarifa, wako na uchawi, wako na kila kitu, basi hautaenda. Na ukimuuliza ana maarifa kweli, atakupatia maarifa. Kuna mtu mmoja akapatia mwenzake maarifa, na alipoyatumia yale maarifa alimuua bwanake. Na watu walilia sana, kwa sababu alikuwa ni kijana wa pekee wa yule mama.
Asante. Asante.
Na huyu mama ameenda ameambiwa, huyu kijana kwa sababu ni wa pekee, ili akupende wewe, asifikirie mwanamke mwingine, nenda ukamfanye hivi na hivi. Yeye unajua hapo kuna mali. Sasa ukikaa ndee, unajua nyinyi si mnajua watu wa maarifa, eh? Si mnajua watu wa maarifa ama mjui?
Wenye hawana power.
Haujaona tu msichana mdogo amebeba kazungu kazee jana pale sokoni, naona msichana tu mdogo anaongozana na kazee kama katu katu kameisha kameisha, yani hata ameenda hata iko angle L.
Mrasha. Alikuwa na mrasha. Hata L.
Lakini huyu mtu kuna mtu alimpatia maarifa akasema, wewe nenda tu utashikana na, alipewa maarifa.
Kutoka block.
Ukiangalia vizuri hajampenda yule mzungu. Lakini maarifa, na akitokea mzungu kama huyu wa juzi mmemsoma, wanawake wote akiwemo yule wako ndugu. Sielewi wazungu wanakuanga na nini.
Block, kutoka block.
Biblia inasema yani wanawake wote. Anasema hakataliwi na mwanamke yoyote.
My English is not good. Can you come with me?
Mbona mnaniangalia hivi? Ha? Yule mzungu dada Doreen akataliwi. Akataliwi. Sasa ukimkataa umetupa bao. Kuna mtu mmoja amekata tikiti ya ndege kuja Mombasa na wamekutana na huyo mzungu na masaa yanatofautiana. Mzungu amemwambia wewe cancel tikiti yako, mimi nitakata. Yaani cancel yako nitakata, twende kwa ile time mimi pia naenda. Na yule msichana bila hata kufikiria ana cancel tikiti, na si kwamba hajasoma. Watu wamesoma ndio ni wajinga wewe, saa zingine sijui. Yaani huyu amesoma ni graduate, lakini anadanganywa na yeye hawezi hata kufikiria ya kwamba huyu mzungu anadanganya.
Ni umaskini. Ni umaskini.
Wewe unafikiri wazungu hawadanganyi? Wazungu wanadanganya. Tafadhali wa Afrika. Amecancel tikiti yake. Na huyu mzungu baadaye amemkatia tikiti. Amekuja amemweka Mombasa, amesema nipeleke hapa. Maarifa hiyo ndio naongelea. Akatumia maarifa yake na yule akaingia box. Alipoingia box, yeye vifaa vyote amevaa kwa mwili ni kamera. Wewe huna habari, unafikiri hata kama ni kidude kama hiki ni kwake ni kamera, wewe unafikiri ni uraibu. Unaona ni maumbile. Ameweka miwani ni kamera. Akitoa miwani, yani chochote kile anacho kwa mwili ni kamera. Sasa wewe utakuwa mjinga, ukitoa nguo yeye anakuangalia hivi, ni kamera tayari amekurekodi. Na amefungua mtandao huo ni mkubwa. Na ameenda na wanawake wengi Kenya mpaka wakajiona wajinga, mpaka mmoja akaja akashuhudia, pia alikuwa ni Millie Odhiambo ama nani. Akasema mimi nimejutia kuwa mwanamke Mkenya kwa sababu ya hiyo kitendo. Ilikuja kujulikana ameenda na wanawake wengi sana. Na tena amerekodi kila mmoja. Sasa yule anasema futa, maana nitakushtaki. Sasa hata akifuta watu tayari mitandao ishatupa. Akitupa kwa mtandao, wewe angalia uone vile umekaa kwa nyumba na unaona huyu nani, ukiangalia ni mtu kabisa wa familia. Na yule mzungu amemtupa kwa mtandao na hana nguo.
Nini inakimbia kwa akili yako? Maarifa. Hii dunia iko na maarifa. Hayo maarifa Bwana atayageuza ili tuende katika mwongozo wa Roho na maarifa ya kiungu. Maana kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa ya kiungu. Haleluya. Wapendwa, kuna hii dunia hii mambo na kuongelesha na sijui ningependa uyaelewe vizuri. Bwana akageuza yale maarifa ambayo mtu angekuja nayo kwako, maana yatakuumiza. Soma hiyo mstari miwili, tutamalizia hapo mbele. Juu umeelewa hiyo kitu ya maarifa vile inatembea.
Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu.
Rudia hiyo mstari.
Nilithibitishaye.
Rudia tu mstari huo mstari.
Huo wa 25. Nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga.
Na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga. Sasa wewe usitafute maarifa katika rafiki, usitafute maarifa katika mtu usiyemjua, usitafute maarifa ya kidunia, maana hayo maarifa yatakuletea aibu. Tafuta maarifa ya kiungu. Haleluya. Na Bwana atazitambua ile mipango mibaya ambayo huyu adui alikuwa nayo. Bwana atazitambua. Kwa nini? Utasema, yani huwa unaomba asubuhi kabla utoke, ama unachomokanga tu tu. Wengine wanaendanga bila kuagana, wengine wanaenda wamekombana kidogo, wamewachia mahali. Yaani yule anaomba asubuhi atoke ni mtu mmoja mmoja. Lakini majority ni wale asubuhi. Asubuhi. Asubuhi mara nyingi asubuhi kwa watu 10, watu 8 wanakombana ndio watoke. Mmoja atoke. Ama na wewe ndio unaiona maneno hivi? Asubuhi. Na hii asubuhi bibi akichungulia kwa meza aone umewacha pesa kidogo na umeamka mapema ukijua utawacha kidogo ndio utoke kabla hajaamka. Yeye alijua tayari kwamba huyu jamaa vile ameamka mapema hivi atakakuacha 100 ama 50 pale. Sasa yeye atakuwa analala na halali. Ukimaliza kuwa tayari tu watu unaanza kutoka na kuambia sasa hii ndio nini hii? Hii ndio nini? Mtaanzia hapo. Lakini maarifa haya ya kiungu yanakuja aje? Utaelewa na hata mtu watatu hatajua yale ambayo yanaendelea, kwa sababu mambo haya mmeyaweka katika maarifa ya kiungu. Bwana akayatangue. Itika kama Bwana amekuita. Haleluya. Bwana kama amekuita, mtu akaja kwa njia ya kama huyo mzungu ambaye nimetoa maarifa, utajua tu kwamba huyu ni pepo. Utajua tu huyu ni pepo. Hata kama utakaa naye kwa gari, utakaa naye kwa ndege, lakini roho yako inakushuhudia huyu mtu ni pepo. Haleluya. Hata akakupatia drink, utajua tu huyu ni pepo. Utajua tu kama wewe tu ni mtu wa kiungu, utajua. Yaani mtu akianza kukudanganya utajua tu. Mtu akianza tu kukudanganya, si unajua tu huyu anakudanganya ama utakosa kujua. Haleluya. Yaani mtu ananiambiaje ni cancel tikiti nimekata kwenda mfano Kakamega. Na mtu ananiambia cancel tutaenda pamoja. Tunaenda aje pamoja? Na mimi naenda Western, wewe hata basi kama ulikuwa unakuja Mombasa, mimi naenda Kongowea, wewe unaenda Ukunda. Tunakaa na cancel. Huwezi jiuliza maswali mengi tu kabla uingiane kwa box. Alafu sasa ni umasikini ama nini? Jana nilikuwa tunaomba Bwana akaweze kutufungulia mbingu ya kifedha ili watu wasidanganywe. Haleluya. Bwana katika utajiri wake akasababishe ukawe na vitu ambavyo mtu hatakuja kukudanganya. Yaani Bwana akufungulie tu milango, yeye mwenyewe anajua vile atafungua. Bwana akakufungulia tu milango kwa ile kazi unafanya, kwa chochote unakifanya, akakufungulia milango ili mtu asitumie udhaifu wako wa mapato kukulaghai na kuharibu ndoa yako. Haleluya. Somea mstari wa mwisho mama.
26. Nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyasikiliza mashauri ya wajumbe wangu.
Unaona kuna mashauri ya wajumbe. Mashauri ya wajumbe wangu. Anasikiliza sana wakati tunamuomba Mungu. Anasikiliza na atatushauri katika njia inayompendeza. Maliza huo mstari. Hiyo chapter.
Ni uambiaye Yerusalemu utakaliwa na watu, nayo miji ya Yuda itajengwa nami nitaipanua mahali pake palipobomoka.
Bwana atapanua mipaka yako. Yaani huyu Mungu, wapendwa, angalia uone. Huyu Mungu ana uwezo wa kupanua mipaka yako kiwango kikubwa, hata bila ufisadi, hata bila wasungu, hata bila yule ambayo anaweza fikiria anaweza. Mungu anaweza kupanua mipaka yako. Mungu anaweza akakupatia utajiri. Yaani Mungu anaweza akakusababisha wewe mahali palipobomoka panaweza pakatengenezwa, na mahali palipoharibiwa anaweza kupatengeneza Mungu, na mahali palipo na umasikini Mungu anaweza akakupatia utajiri pasipo kutumia maarifa ya kibinadamu. Hiyo maarifa ya kibinadamu ndio Mungu ameyakataa na akasema, Yerusalemu yangu nitaipanua mipaka. Na wewe ndio Yerusalemu, wewe ndio Yakobo, wewe ndio Israeli ya Mungu. Mpendwa, ukimuomba Mungu katika kunyenyekea kwake, anaweza akakufanyia mambo ambayo yatashangaza watu. Haleluya. Na ataondoa watu wanafiki wanafiki mbele yako mmoja baada ya mwingine. Mtu akikupotelea usije kumtafuta ati ulipotelea wapi ndugu? Siku Mungu amemuondoa. Ulipotelea wapi bwana? Ulikuwa huyu mtu ushirika wako na yeye ulikuwa ni nini? Umepotea sana. Umepotea sana. Basi amepotelea wapi? Msimulie akwambie. Eh? Muulize amepotelea wapi. Kama huyo mtu alikuwa haifiki jioni hajafika kwako. Weekend yuko kwako. Anajua umekula nini. Anajua leo umeenda maji ya mitungi miwili kwa mfereji. Anajua maji fresh kwako imeisha, hata ukachota kwake yeye anajua. Yaani anakuelewa vizuri. Lakini all of a sudden amehamia mbali Vikwatani kule. Alafu simu ameenda ikapotea. Wewe nyamaza kwanza. Haleluya. Usiwe na pupa kuenda kule Vikwatani. Wewe huwezi elewa kwa nini Mungu amemhamisha huyu mtu akampeleka mbali. Na alikuwa anakusorora kila, yani mtu akimuuliza kukuhusu anaweza kudescribe hata bila majina na watu wakaelewa, oh, unaongea kuhusu fulani. Yaani anaweza kudescribe, hajasema majina. Lakini anaweza kukudescribe na mtu akajua tu huyu anaongea kuhusu mama fulani. Bila majina. Ushawahi mahali namna hii ukaelezwa tu anakaa hivi, yuko hivi, anaongea hivi, yuko hivi, mpaka wewe mwenyewe ukampatia jina ukasema, ah, huyu si ni fulani. Haleluya. Huyu ni fulani. Huyu ni rafiki wa dhati. Mstari wa mwisho unasema nini tunaposimama kuomba? Hii ya mchungaji 28, soma tu hii. 27 na 28, alafu tutamalizia hapo. Kwa nini nimekuwa na hii mstari mwingi?
Niviambiaye vilindi kauka, nami nitakausha mito yako.
Niviambiaye vilindi kauka. Yaani Mungu anaweza kufanya chochote. Hata anaweza akakausha mito. Yaani Mungu anaweza kutufanyia chochote. Hata kama wewe uko katika jangwa, uko katika environment ambayo ni ngumu. Hata kama wewe sasa uko na kinyumba cha nyasi tu, Mungu anaweza kufanya tu chochote ukajikuta uko ndani ya nyumba nzuri bila kupitia njia zingine hizi ambazo nimekutajia. Yeye anaweza kusababisha vijito, anaweza kusababisha maji kukauka na akakupatia maji kwa njia nyingine, maji safi. Haleluya. Anaweza, yani wewe sijui unamuelewaje Mungu. Mungu anaweza kufanyia mambo makubwa, wachana na maarifa ya kibinadamu, maana watakupa maarifa ya kubomoa, ya kubomoa. Watakupa maarifa ya kubomoa. Mtoto anaendelea vizuri shuleni, wacha tu aendelee vizuri. Usiulize kwamba aka naona kanaenda vizuri nifanye aje. Sasa unatafuta njia ya kukaondoa shuleni. Haleluya. Eh? Mtu ashawahi kukupa ripoti ya mtoto na hujamuuliza? Eh? Hamjaona hii maneno naongea? Mtu anakupatia ripoti ya mtoto wako lakini hujamuuliza. Sasa Wewe utaitikia tu, mara nyingi utaona tu alafu kwa sababu huelewi malengo ya haya yanatoka wapi. Maliza huo mstari wa mwisho, alafu napenda tuimbe tuombe.
Nimwambiaye Koresheni, mchungaji wangu, naye atayatenda mapenzi yangu,
Ninaambiaye Koresheni, mchungaji, naye atayatenda mapenzi yangu,
hata ataunena Yerusalemu, utajengwa na hekalu na utajengwa na hilo hekalu, msingi wako utawekwa.
hata ataunena Yerusalemu, utajengwa na hilo hekalu, msingi. Hey, haleluya.
Amen.
Na mchungaji atathibitisha maneno haya na Yerusalemu itajengwa. Yerusalemu ni wewe, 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 wewe. Hautafata maarifa ya watu, lakini Bwana atakusaidia kusimama. Hakuna mtu atakuja kukushauri vile ambavyo utaendesha ndoa, lakini Bwana atakusaidia. Hakuna mtu atakuja kuambie namna utajijenga, lakini maarifa ya Bwana yatakusaidia. Na mchungaji atathibitisha haya, maana atakuwa ameyasoma haya mambo kuanzia juu. Inakuja inafunga chapter. Inamaanisha kama una shida, afadhali hata ukamuuliza mchungaji, maana yeye anaweza akakufunika kiwango fulani. Ndio maana Biblia imesema, huu mstari wa mwisho umesema mchungaji ataunena Yerusalemu, naye itajengwa, hekalu litajengwa, kanisa litajengwa, ya kwamba wewe uko na shida, basi usiulize mashauri kwingineko, afadhali uyatafute kanisani. Unaenda unaweza ukapata mtu mmoja hapa, haijasema mtu, unaweza ukauliza mchungaji, mimi hapa kwangu kimeumana. Yeye hatapenda ndoa yako iharibike. Anaweza akakwambia tuombe Bwana alete amani. Hawezi kuambia mfukuze huyu, maana huyu mbele za Bwana yeye naye ana haki. Hawezi akataka ukwame. Ndio maana ametajwa ya kwamba mchungaji atauthibitisha na Yerusalemu itajengwa na mipaka yako itapanuka, maana Bwana. Ndio maarifa mazuri utayapata hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sio ya ile wimbo wale nani Lavenda wameimba. Nani Lavenda? Doreen. Umeimba wimbo gani? Ile ya umeimba wimbo gani? Unaona sasa shetani ana nini?
Kama malaika.
Haya. Sasa hiyo ni ya shetani, siongelee hiyo.
Kama mmebariki wengine, kama mmebariki wengine.
Yaani shetani anajigeuza. Hiyo wimbo imeongea mambo na shetani kutoka juu mpaka mwisho. Na ujumbe wa kishetani hapa haijanenwa. Imesema nini? Maarifa yale Bwana atayageuza, waganga watatiwa wazimu, na mchungaji atakuja kuthibitisha ya kwamba Yerusalemu imepanuka. Ina maana anatuleta pamoja, na kama kuna lile limekukaa yani huna mtu wa kumwambia, wewe mtafuta umwambie tu, it doesn't matter watu watakuchukulia aje, hata kama ni saa ngapi. Tafuta tu mwambie mchungaji, hii kimeumana, sijui kutaenda aje. Niko na 100% kwamba hata bomoa hiyo ndoa, lazima ataitaka ijengwe. Lakini rafiki yako atakwambia huyu mwanamke vile ninamuona ameanza kiburi, ni hii kazi, mfute kazi akae kwa nyumba.